Watu wanaomba namba ya Luludiva.
Namba ya nani? Ya Lulu.
Kwa nini jamani?
Watu wako serious bana.
Basi niwaambie tu kwamba hivi niko single lakini I'm not ready to mingle.
Oh.
Yes.
Nilijua tu.
I'm not ready to mingle. Mimi nikitaka kuwa na mahusiano
Nilijua tu.
Ai.
naweza kuwa nayo, lakini kwa sasa hivi nahitaji kupumzika.
Eh. Umechoka tena.
Yuko hoi.
Hoi.
Onge
Mahusiano niliyopita yamenipitisha kwenye hekaheka nyingi
hivi.
Eh.
Na kwa nini lakini una mara au ma ex na yenyewe naona kazi?
sana.
Ukiachana na Luludiva jiandae.
Eh.
Maana ex na andazi anachagua andazi. Ex na bagia anachagua bagia.
Yeah.
Sasa kama ex na andazi, kama ile ex na andazi, of course mimi nachagua andazi. Jamani nyie andazi ni tamu.
Kuliko ex.
Aka angekuwa mtamu ningemwacha.
Inategemea.
Eh.
Sio kumwacha tu, labda kakuacha.
Mwenzangu hiyo nalo neno.
Na utamu wake kakuacha.
Anyway, Sex Diva, kuna hapa katikati kumekuwa na mafanikio kwenye game ya Bongo Flava, naweza kusema tumeona the way ambavyo Diamond ameweza kufanya maajabu kwenye kupiga hatua kwa upande mkubwa sana wa kidunia. So far tumejaribu kwenda kwenye levels tofauti tofauti. Tumeona pia alijaribu kwenda Grammy lakini ni kama ameshindikana. Ukiona hizi movements, watu wanafanya hivi, watu wanapita huku, wanafanya huku, tunajaribu kwenda hapa na nini na nini, kuna kitu gani ambacho kinakujia kichwani? Maybe siku moja na wewe unatamani ufikie levels kama ambazo watu wanaenda, au wewe unaona kwamba natamani kwenda lakini kuna kikwazo fulani hivi kikirekebishwa kwenye game yetu ya Bongo Flava, mimi natoboa.
Of course natamani sana. Amna, mimi natamani kufanya hivyo na naamini ipo siku. Unajua ndoto ni zile ambazo unazifanyia kazi na kupambana.
Yeah.
So ile ambayo unalala usiku na kuiota. Kwa hiyo mimi ninaiota ndoto hiyo na ninatamani sana na ninamwomba Mwenyezi Mungu, lakini pia nikiendelea kufanya kazi na nikipambania kipaji changu.
Okay.
Kwa hiyo of course hata ukiangalia sana wenzetu Niger wamesogea mbele, wamefika mbali kwa sababu ya wao wenyewe kusapotiana. Pale wanapoona mwenzao mmoja ametoka ameenda, anajua kabisa kwamba atakuja atatuvuta na sisi wengine.
Okay.
Kwa hiyo sio kwamba mmoja unapoona anasogea kama hivyo, labda tumeona mwenzetu ameenda, ni kumuunga mkono na kumsupport. Sio kwamba tena sisi ndo tunataka kumvuta arudi chini, kwa nini yeye atoke nje sisi tuwe ndani, tubaki tu na muziki. Kwa hiyo mimi nadhani saa zingine ni kusapotiana, kukubaliana kiukweli ile ya ndani ya dhati, na watu kuwa real na unapoona nafasi kumpa mwenzako pia channels na vitu kama hivyo.
Watu kuwa real.
Yeah.
Umesema Kajala pia ni mshikaji wako, right? Mnapiga story
Yeah, mara kadhaa.
mara kadhaa.
Yeah.
Huwa mnagusiana gusiana masuala ya mahusiano kwamba bana, shoga yangu this time around stop it. Au kuna time tu kwamba bana Luludiva na Kajala wao masuala yao ya mahusiano huwa hawajadili kabisa.
Hapana, hatuongeagi kuhusiana na mahusiano ya.
Kwa mfano ikitokea anakusikiliza na anakuangalia sasa hivi Kajala kwenye swala la mahusiano, the way ambavyo anayapitia maybe na situation ambayo ako nao sasa hivi, kitu gani ambacho ungemshauri rafiki yako?
Ningemshauri nini? Kama ana mahusiano yake ampende, endelee kumpenda mpenzi wake. Mimi nitamshauri nini?
Kwani sasa hivi yuko na nani?
Yeah. Sijui, mimi sijui kuhusiana na mahusiano yake.
Nani rafiki yako?
Ni mshikaji ya.
Lakini hujui status yake.
Hapana, urafiki wetu sisi hauko hivyo kusema kwamba nitaanza kujua details zake zote. Lakini ni mshikaji, ni sister kwangu ya.
Ukisikia tena kwamba amerudiana na Harmonize as your best friend, kitu gani ambacho utamwambia for the first time?
Nitampongeza, si ni mahusiano yake, anayapenda, anampenda.
Yo yo.
Yeah.
Au nyinyi mlikuwa mnataka nisemeje?
Ah, no, unajua sisi tumfahamu ile deep Kajala kwa sababu tukai naye.
Hata mimi, yani mimi na nyinyi ni sawa. Haki ya Mungu.
Sasa ushikaji gani huo?
Ushikaji kwani ni lazima mtu ajue mambo yako?
Hey,
Mimi naweza nikaa na mahusiano yangu na rafiki yangu asijue.
mimi nikiwa na mshangazi naambia kabisa bana, wewe mwanangu soge. Hapa nilipo bana nimeshikwa Masaki hapa. Ni mama ni moja kwa litaki nifanye chochote, hata kipindi hataki nifanye. Bora msanuaga huyu namwambia.
Hapana. Sasa mimi na yeye labda kuna rafiki zake ambao wanakuwa hivyo, wako very close. Mimi na yeye ni ule urafiki ambao tutakutana, tutapiga story. Tukipata kupigiana, tutapigiana. Nimemwona kasafiri, nitamuomba niletee kitu fulani hivyo. Yeah.
Okay. Connection sasa hivi iko vipi na unaweza kuhandle vipi urafiki wa watu watatu? Kwa sababu tunakuona wewe, tunamwona Wema, tunamwona Mama Steve.
Hapa mnawezaje? Kwa sababu wanawake kuwepo wana marafiki watatu kwa wakati mmoja kunakuwa kuna shida. Kwenu iko vipi?
Mnaweza toka na marafiki wengi tofauti tofauti. Mimi na Wema, Wema she's my own.
Okay.
My own, you know my own.
You are.
Yes, my own. Ni rafiki yangu sana, ni sister yangu, ananishauri sana. Masivu, yani wote tumekutana ni marafiki. Yeye rafiki yake Masivu, mimi rafiki yangu Masivu. Na tuna rafiki zetu wengine kina Mami Kido, kina nani hivyo. Hata mimi pia na marafiki zangu ambao yeye sio marafiki zake. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna ubaya once kama wote mkiwa real.
Yeah.
Yeah, sisi tuko real. Yani kama umezingua tutakwambia.
Okay.
Yani kama ni mimi nimezingua nitasemwa.
Kikao.
Wewe umezingua.
Wekwa kikao.
Utasemwa hata kama tukikutana tu siku. Tunaye dada yetu, shout out to Dada D.
Yeah.
Tunaye dada yetu anaitwa Dada D. Dada D ni ndo kama kiongozi wetu ambaye anatuelekeza kwamba ehe, nani kazingua Lulu, aya fungueni group mchambe tumseme hivyo.
Flaji.
Kwa yeah, urafiki wetu sisi uko real.
Okay.
Yeah.
Okay.
Nani yuko nyuma ya kazi za muziki za Luludiva?
Hamna yoyote.
Ni mwenyewe.
Peke yangu.
Unajua siku za hivi karibuni umetoa back to back, back to
I say.
Yeah.
back videos nini, featuring za maana na nini.
Na chupa tunaziona chupa.
Yeah. Tunatamani kujua video tu kama hii ni kiasi gani imetumika na unawezaje
A lot of money. A lot of money tumetumia kwenye hii video. Lakini siwezi kutajaga digits number.
Lakini mpo.
Number.
Kwa hiyo hakuna mtu nyuma.
Number no. No, mimi sina mtu yoyote, sina management. Sina sijui kampuni sijui inani sponsor inanipa hela. Ni mimi mwenyewe.
Unawezaje kumanage vitu vyote hivi ikiwa wasanii wengine wanalalamika kuwa na management na wanatamani vitu vyao viende soko?
Sijasema mimi sitamani kuwa na management jamani, msininukuu vibaya. Mimi natamani kuwa na management, lakini kwa vile bado sijapata, siwezi tu kukurupukia management tu yoyote tu.
Okay.
Zinakuja watu tu wanataka tukae, lakini sioni kama zinakuwa fair kwangu. Lakini mimi natamani kuwa na management, nahitaji kuwa na timu. Unajua ili ufike inabidi uende.
Eh.
Ili mfike mbali inabidi uende na watu.
Yeah.
Si umenielewa? Yes, kwa mimi kama mimi natamani kuwa na management kwa sababu naamini Lulu huyu anayefanya sasa hivi muziki as solo artist bila management ambayo inamsimamia au lebo yoyote, hata kuwa yule Lulu ambaye anakuwa na lebo na timu ya watu wengi, kwa sababu wazo la huyu umelichukua, wazo la huyu.
Yeah.
Sasa hivi ni kichwa changu, mawazo yangu na meneja yangu, assistants wangu ndo tutapanga. Tufanye hivi, promo iende hivi, tutafanya hivi. Lakini ukiwa na timu unapata watu wengi, kuna bosi pale, kuna mtu ameweka hela yake, kwa hiyo lazima ajue ni jinsi gani atahakikisha mpaka hela yake irudi. Yeah.
Yeah.
Tusizungumzie WCB. Hapa tuna Kings Music kwa Bwana Alikiba na hapa tuna Konde Gang ya Harmonize.
Na ya Rayvanny.
Huko tusifike hata hizo mbili tu.
Au hizo mbili tu.
Katika watu wawili wamekuja wakataka usaini kwao, ni yupi utakayeweza kumwazia haraka kwamba ukimbilie huko na kwa nini?
Eh?
King Music na Konde Music.
Na Konde Gang.
Okay, utaenda kote.
Sehemu moja. Mkataba unadai sehemu moja.
Ah, jamani, mimi siwezi kuchagua. Nitaenda kwa Brother Sogi, nitamwomba ushauri. Brother Sogi utanishauri nini?
Kwamba atakachokushauri utasema nacho.
Nitakwambia sasa, nitakwambia huko kote usiende, nenda next level.
Aya. Aya bwana, mimi nataka uzungumze na mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 20, sawa?
Yeah.
Ambaye amepitia mambo mengi including kuangalia zile video 400.
Sisi hao. Sisi.
Umeelewa bwana?
400 nitoe.
400 zile kaziangalia. Unamwambia kitu gani mtoto ambaye anakusikiliza sasa hivi wa kike miaka 20?
Amefanya mambo mengi kivipi?
Yaani unajua tupo kwenye dunia ambayo ina vitu vingi, sawa?
Sielewa.
Nimegusia hapo video 400, ukuta pia naye kashaziangalia hata 250 huko, umeelewa? Na anapenda kazi zako, anapenda kuwepo kwenye digital world, like kufuatilia vitu vingi sana. Kitu gani ambacho unamshauri mtoto wa kike?
Mimi kiukweli kwa sababu nimepita katika hizo nini, kama kuna hizo hii nini inaitwa foolish age, inatudanganya sana sisi vijana katika vile kukua.
Yeah.
Kwanza tunaamini numbers zinakaa tu pale, unabaki tu yani ukiwa 21, ukiwa 19, ukiwa 18, still utakuwepo tu pale kwenye namba hizo. No, life change.
Yeah.
Maisha yanabadilika. Alafu wasidanganyike sana na maisha yetu ya mitandaoni. Bro, tunawaektia. Many of times tunawaektia. Mi asilimia yangu ya maisha ambayo unayoona kwenye Instagram, Kwenye uhalisia ni 30%.
Okay.
Yaani 30%. Ukiona labda ni kazi ni nini hivyo ni kweli. Lakini sijui nitakuonyesha kwamba naweza nikakuonyesha niko single na niko na mahusiano, nikakuonyesha niko kwenye mahusiano, ninapenda vibaya mno na napendwa vibaya mno, kumbe sipendwi na sina mpenzi, nikikaa ndani ninalia.
Unalia.
Lakini kwa sababu mimi ni wa Tanzania, wanapenda kuniona nateseka na mimi siko tayari katika kuwapa wao furaha ya wao kuniona mimi nateseka.
Yeah.
Na waitia. Nimeamka sina 100, 200, 300, nataka nitaenda zangu kupiga kwenye 5 star link hapo, nitakuja na unaamini nina hela. Kwa hiyo sasa wao wakikaa wakiumiza vichwa, wakianza kusema oh, ukimwona Luludiva kavaa kigauni kifupi kinini. Mimi nimekuja kwenye interview narudi zangu nyumbani.
Unaenda
Wewe unavaa kiguo kifupi kama hiki unatembea nacho mjini mtaani, unapita nacho Mwananyamala mama sokoni sijui wapi.
Vingunguti.
Unajita alafu unakuja kusema mimi unanisema nimevaa nguo fupi, naenda nayo wapi? Naenda kwenye interview, natoka kwenye interview, naenda kwenye show, nikitoka kwenye show naingia kwenye gari, natoka kwenye gari. Wewe sasa unataka kuiga vitu vya kuiga sio vizuri, kwa sababu ukiamua kuiga maisha ya wasanii wengi ambao wanawekea watu ni vitu tu vile ambavyo wanataka watu wavijue, lakini maisha yao personal hawayaweki.
Yeah.
Sasa wewe unaishi kwenye maisha yako halisia, maisha ambayo anaishi Luludiva ambayo sio yale yanakuonyesha wewe. Hiyo ndio inakuja shida. Kwa kama kijana unataka kujitambua, chukua zile courage anazokupa Lulu, unamwangalia, angalia kwamba anapenda kujituma, anapenda kazi, anaongea hivi, basi chukua yale ambayo unaona yatakufaa. Lakini vya kuigaiga kwa sababu fulani anafanya, ndio maana vijana wengi wanadumbukia kwenye mambo mabaya, unajikuta huyu unyamwezi, unyamwezi. Hakuna unyamwezi, ni ujinga mtupu. Haki ya Mungu nawaambia.
Leo Lulu ameongea
Yaani ameongea kutoka moyoni.
Kwa uchungu
sana.
Yaani nimependa.
Sana. Yes.
Oe, mimi niliambia hata wasanii wapya wanaokuja. Yaani inawezekana Lulu anapata hela yake kupitia uigizaji na muziki, lakini ana shughuli zake nyingine.
Ana ambavyo hatuvijui.
Sasa mtu akatamani kuingia kwenye muziki kwa sababu anamuona Lulu anapendeza,
Lulu anapata, anapendeza.
Ana form na nini?
afya kuingia.
Kuna mtu mwingine anamuonyesha mtu maisha mazuri, anakuonyesha maisha mazuri, ana jumba kali, ana gari nzuri, kumbe ana mubaba wake huko anamsponsor. Kumbe mtu analishangazi lake huko linamsponsor.
Safi. Safi.
Wewe tena unaenda kupambana, unaumiza kichwa.
Kwa nini mshangazi? Kwa nini mshangazi?
Yaani fanye kwa nini?
Kwa nini mshangazi? Mnanikwaza interview hii. Interview hii cut.
Kwa hiyo watu wanatakiwa kuwa makini sana.
Cut mshangazi.
Yaani na vitu vya kuigaiga hivi.
Yeah.
Hapana. Mimi mwenyewe kama nimekubali mtu nitapenda tu vitu hata ni impress kwamba kuna watu wengi tunawaona wa mbele. Lakini sasa kusema sasa mimi lazima niishi yale maisha, nitapambana, kila nitakachokipata sitoridhika kwa sababu naamini kwamba kile hakitoshi mpaka kuweza kufika kwa yule. Kwa hiyo unalazimisha kuforce. Kwa hiyo ukilazimisha utafanya vitu visivyokuwa msingi, utajinyima haki zako za msingi, utatumika vibaya kwa sababu tu ili kupata kitu ambacho unatamani kuwa kama mtu fulani.
Yeah.
Hapana. Ishi kama wewe, yule akuimpress kufanya kazi kwa bidii, jitafute, jitafute wewe wa ndani, ujipate. Alafu unaweza kuwa beta kuliko hata huyo unayemuona. Yes.
Hivi muonekano wa Luludiva kwa siku inamkosti shilingi ngapi?
Na sasa inategemea. Kama hivi nina event, kama ninatoka naenda sehemu, labda inategemea. Mimi sitajagi namba za hela, lakini nina cost hela kwa sababu utafanya makeup, utatengeneza nywele, utavaa nguo, kwa hiyo ina cost hivyo hivyo tu kawaida.
Alright.
Sasa huko ulikotakiwa kufika. Yaani yale maneno ya busara yalikuwa amezungumza, interview ilikuwa inaishia pale pale. Yaani ni maneno ambayo yani mimi bahati mbaya na sija rekodi. Ningejifanya nimekosea namtumia binti yangu wa kwanza ale.
Umtumie maneno.
Maneno aliyozungumza Lulu. Bahati mbaya na uhakika kesha asikiliza. Afu naambia bahati mbaya haikuwa yako. Lakini ujumbe unakuwa umemfikia.
Kabisa.
Lulu ilikuwa ni poa sana kuja hapa, karibu tena na tena.
Asanteni sana. Asante sana. Asante sana.
Wanamezea mate ndio ngoma mpya Luludiva akiwa na Mabantu.
Unaicheki kwa big screen pale.
Inapatikana, yeah, iko hapo, lakini pia ipo kwenye YouTube channel yake.
Mpwa before that, Luludiva inabidi atupe maua yetu. Our new studio.
Hey, jamani.
Na hujazungumza
First time yeah.
Ngoja jamani.
chochote.
Wait. Hey, nitakuwa na roho mbaya.
Lulu.
Na umekuja before and after.
Okay.
Imagine.
Kwanza, first of all, thank you so much Mjini FM, you guys mna support sana.
Aye.
Siongelei mnamsupport tu Luludiva, mna support vijana wengi sana ambao wanainukia kwenye mziki. I've been seen kwamba watu wanakuja hapa, wanakuja ni wasanii ambao wanachipukia, wanatoka, nasikia miziki yao. Napenda sana kuisikiliza Mjini FM nikiwa kwenye gari. Kwa hiyo nasikia sana vipaji ambavyo mnaviinua vya watu, lakini pia mwenyewe kama mimi napata nafasi pia kusikia nyimbo zangu zikiwa zinapigwa. Asanteni sana, thank you so much. Otherwise, poleni kwa matatizo ambayo mliyapata last time. Wanasemaga kwamba saa zingine Mungu anaweza akakuonyesha kiza, kunapokuwa kuna giza linazidi kutanda, ndo asubuhi inakaribia, kupambazuka kunakaribia. Kwa hiyo mlipata matatizo lakini comeback yenu ni ya hatari. Ili screen kwanza vipi? Hatari. Screen nani, studio ni nzuri, mazingira ni mazuri. Yani unafanya interview una enjoy kuwepo. Mic zimekaa, yani sio kwamba mic unasema mtume, ngoja, lakini mic ziko vizuri. Yani studio kwa kweli, hongereni sana.
Thank you so much.
Mbarikiwe.
Sasa hiyo screen bana, uwe na tabia mbaya. Huyu hapo. Sijui Emedi na Razaki mnaweza kwenye tatizo bando hiyo.
Ah, ya tatizo bando.
Emedi na Razaki kama tunaweza kwenye tatizo bando.
Tatizo bando ya Lulu.
Ya Lulu ile.
Unaona mambo hayo?
Unaona bwana ulichoposti leo hii. Watu walikichukua.
Kile pale.
Alafu kuna muda inawekwa picha yako kama vile ili kijana apate hamu ya kufanya kipindi. Akikuangalia wewe hapo Anapata mzuka, kipindi kinaenda vizuri sana.
ndio anapata mzuka.
Ukitolewa
Comment hapo ndo inasemaje?
Comment, yeah, Instagram.
Hii ni caption yako ulioposti leo.
Instagram ulicho
Ah, ila nili archive, I say mko Hii nimeiacha sijui dakika 10 tu nika archive.
wakati naimba wimbo nilijua
Akaitoa, eh. Sisi tunaingia mpaka huko kwenye archive.
Tumecheza nayo.
Tunachukua.
Kavua.
Alafu mnachukua.
Sasa na yeye anapendaga uwekwe wewe pale.
Pale.
Akiwekwa Roma anasema toa huyo, anamtishia.
Roma nini jamani? Tushachoka hii dunia jamani.
Si wote ni Tanga.
Hapana, hapana.
Lulu, karibu tena na tena.
Thank you so much. Thank you guys.
It's me again. Divana.